Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno fupi na maombi mafupi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Usiku wa leo tunasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 19. Maandiko yanasema msimzimishe Roho. Biblia inasisitiza kwa habari ya mwamini kuto kumzimisha Roho ndani yake. Sasa tunapoongelea kumzimisha Roho, tunaongelea kwa habari ya kupata maarifa ya Roho Mtakatifu, halafu ghafla yale maarifa yakaondoka. Lakini kumzimisha Roho tunaweza tukaangalia pale ambapo kuna karama za Roho Mtakatifu, lakini kutokana na mazingira ambayo hujayatengeneza, zile karama zinapoteza utendaji kazi kwa mtu, kwa sababu yule Roho Mtakatifu akizima ndani ya mtu, na zile karama na zenyewe hazina nguvu tena. Lakini pia tunaona kumzimisha Roho Mtakatifu huwa kunaanza pale ambapo mtu anapata maelekezo na yeye Roho Mtakatifu, halafu hayafuati hayo maelekezo. Sasa asipofuata hayo maelekezo ya Roho Mtakatifu, tunaona maandiko pia yanatoa onyo la kuto kumhuzunisha Roho Mtakatifu, kwamba we mtu unapewa maelekezo huyafanyi. Roho wa Bwana anakufunulia hiki lakini hukioni, hufanyi kama ni kitu ambacho unawajibika, kwa sababu Roho Mtakatifu amekifunua kwako. Kwa hiyo ukipuuzia ama ukazembea ile sauti ya Roho Mtakatifu inayokufundisha siku hata siku ile, unamhuzunisha Roho Mtakatifu, alafu baadaye anakuja na zima ndani yako. Vile Roho wa Bwana anakusemesha alafu hauyafanyi yale ambayo Roho wa Bwana anayokusemesha. Anakuambia omba usiku wa manane, uamke uombe, lakini unashindwa kuomba. Na muda mwingine anakutia nguvu kabisa, lakini unaishia kukaa kitandani mpaka unalala tena. Sasa huko ni kumzimisha Roho Mtakatifu. Sasa akishazima, ile shauku tena huwa haipo. Ile shauku huwa haipo. Ukiona ndani yako shauku haipo, ujue Roho wa Bwana kazima. Lakini vitu vingine ambavyo utataka kuangalia kama umemzimisha Roho Mtakatifu ni ile shauku ya dhambi ndani. Kuna watu ambao starehe yao ni dhambi, yani dhambi ndio starehe. Kwa hiyo akitaka kwenda kutenda starehe, hata kama ameokoka, anawaza atende dhambi gani. Ujue hapo umemzimisha Roho Mtakatifu, kwa sababu starehe ya dhambi ipo kwa mataifa, lakini sisi tuna starehe zetu ambazo ni nje ya dhambi. Siwezi nikaainisha ni starehe ya aina gani, lakini jumla ya starehe zetu hazina dhambi ndani yake. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanapewa taarifa na Roho Mtakatifu, kwa kuzipuuzia zile taarifa, Roho wa Bwana anazima ndani ya mtu, anakuwa tena apokei taarifa ambazo alikuwa anazipata mwanzo. Kuna mtu mmoja akaja akaniambia, baba, na shida. Mara ya mwanzo nilikuwa napewa maelekezo, hata unapohubiri naelekezwa kabisa ya kwamba baada ya mahubiri haya hakikisha unatoa sadaka fulani, lakini ghafla tu siku hizi sisikii kabisa ndani yangu. Akaja kuleta mashtaka hayo ya kiroho kwamba hasikii kabisa akisemeshwa, kiasi kwamba anashindwa hata atoe nini, kwa sababu zamani alikuwa anaambiwa toa kiasi fulani, siku hizi hata haambiwi. Sasa unaweza ukakuta alishaambiwa lakini hakufanya, ama hakusikia sauti ya Roho Mtakatifu ilipomwambia atoe kiasi fulani. Kwa alimzimisha Roho Mtakatifu, ikafikia kipindi sasa amekaa kimya, utoe usitoe, uko fine. Ukishaona hiyo hali ya kwamba hauhukumiwi ndani unapokuwa unashindwa kuyatimiza mapenzi ya Mungu, ujue tayari umeshamzimisha Roho Mtakatifu. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza ikawa ni dhahiri kabisa ukaona na ukajua Roho Mtakatifu amezima, ni vile hukumu ya ndani juu ya dhambi. Unaweza kukuta mtu mwingine akitenda dhambi hapa anaumia, anaumia sana, Ninashuhudia kila siku, ninaombea watu ambaye anapiga simu asubuhi, aambia mchungaji huku akilia, anasema naomba unisaidie kuniongoza sala ya toba. Nini? Nimetenda dhambi ya uzinzi, siwezi kutulia, moyo wangu unauma, ninalia. Kwa hiyo unakuta kile kitu kinachomfanya huyu mtu alie na ahuzunike anapotenda dhambi ni Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo Roho Bwana ukishamzimisha ndani, ile dhambi inakuwa inapata nguvu ndani yako, lakini ile dhambi unajikuta haina hukumu ndani yako. Ndio unakuta mtu ameenda amefanya uzinzi, ana plani kabisa kwamba tukutane tena kesho kutwa ama kesho ama wiki ijayo mahali fulani saa fulani. Kwa unakuta ile hukumu ya ndani, maumivu ya ndani ya juu ya dhambi hayapo hapo, ujue Roho wa Bwana amezima kabisa. Kwa hiyo unapoona hali fulani ya kuipenda dhambi, ujue tayari Roho Mtakatifu amezima. Lakini unapoona ya kwamba kuna hukumu ya ndani, unajisikia kuumia unapotenda dhambi yote, au unaongea uongo, unajikuta huwezi tulia, unaongea, unajaribu kuongea, unasema jamani, mimi naomba niongee ukweli jamani, masuala ya uongo mimi siyawezi. Ujue wewe Roho wa Bwana hajazima ndani yako. Mtu aliyezima Roho Mtakatifu ndani yake wala haoni shida kuongea uongo, haoni shida kufanya dhambi iwayo yote kwa majina yake, kwa sababu ndani kumekufa. Biblia inasema wana majina yaliyo hai lakini ndani wamekufa. Kwa sababu Biblia inavyoeleza kwa habari ya kufa ndani, inaeleza kwa habari ya kumzimisha Roho Mtakatifu. Ndio maana yake kwamba umekufa kiroho. Ni nini maana yake? Umemzimisha Roho wa Bwana kiasi kwamba katika maisha yako ya kila siku hatuoni operation za Roho Mtakatifu zikionekana kwenye maisha ya mtu. Hapo tujue amezimishwa huyo Roho Mtakatifu kwa namna hiyo. Ni matumaini yangu ya kwamba utakuwa unaelewa, na mimi nataka nikutie nguvu sasa. Hakikisha humzimishi Roho Mtakatifu, kwa sababu maandiko yanaeleza faida ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu kwamba ni mwalimu, ni kiongozi mzuri, lakini pia tunajua Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Tunaona maandiko yanaeleza kabisa ya kwamba Roho wa Kristo akikaa ndani yenu, yule aliyemfufua Kristo katika wafu, ile roho iliyomfufua Kristo katika wafu itaenda kukaa ndani yenu, itawahuisha na vilivyokuwa katika hali ya kufa ndani yenu. Kwa hiyo unapokuwa na Roho Mtakatifu unakuwa katika uhai, vilivyokufa vinahuishwa vipate nguvu tena kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mshauri, ndio kiongozi. Yaani mimi hapa siwezi nikasema nitafanya ibada pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Si kweli, tunasaidiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiangalia nafasi ya Roho Mtakatifu ni kubwa sana kwenye maisha yetu. Unapomzimisha Roho Mtakatifu, unaizimisha system ya mbingu kwenye maisha yako. Na unaiactivate vipi hii system ya Roho Mtakatifu? Ni kwanza kuishi kwa maelekezo. Ukiambiwa hiki acha ni dhambi, acha. Ukiambiwa hii sadaka kamtolee Mungu wako, unajiona ndani unasukumwa, katoe. Ukisikia unaambiwa kwamba acha hiyo dhambi, achana na huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, acha. Ukiendelea kuyatimiza yote ambayo unaambiwa na Roho Mtakatifu, hautamzimisha kamwe. Mungu wangu akubariki sana. Nataka niende mbele za Bwana nimshukuru Bwana. Roho Mtakatifu, asante kwa vile ambavyo unatusemesha kwa sikio la ndani, tunakusikia. Baba, ninakushukuru kwa mafuta yako ambayo yanatuhudumia. Asante kwa kibali ambacho Roho Bwana umetupa neema ya kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, tusaidie tusifarakane na nguvu zako, wala tusikuzimishe kwa namna yoyote, bali tusaidie ili tuweze kutembea katika ushirika na wewe Roho Mtakatifu. Hatupo tayari kuzimisha nguvu zako kwetu, hatupo tayari kuzimisha sauti yako kwetu. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, sifa na heshima ni zako. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Na kama ndani yako unaona kabisa Roho wa Bwana alishazima, alizimishwa ndani yako, basi kupitia maombi haya Roho Mtakatifu aliye ndani ya maisha yako anaenda kuamka tena, na unaweza ukashika sadaka yako kwenda kuiachilia kwenye ile madhabahu ya Mungu aliye hai kwenye kiti cha enzi, na itapiga kelele na itakuwa ukumbusho. Mungu wangu akubariki. Basi tuachilia sadaka yako kwenye lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki. Amen.